Ya mwana itakapolia mara, tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itakapopambazuka, nao waki watakapokusanyika mambo, majina yaitwapo niweko, majina, majina, jina yaitwapo, majina, jina yaitwapo, majina, jina yaitwapo, majina yaitwapo niweko. Siku ile watakatifu watakapoamka na kuondoka humu kaburini, watakapokusanyika makaoni kule juu, majina yaitwapo niweko, majina, majina, jina yaitwapo, majina, jina yaitwapo niweko, majina, jina yaitwapo, majina yaitwapo niweko. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo niweko, majina, majina, jina yaitwapo, majina, jina yaitwapo niweko, majina, jina yaitwapo, majina yaitwapo niweko. 21.
Ningeomba tuweze kukamilishia hapo ili tuweze kuingia kwa mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii najua chini kumekauka, si ndio?
Bado. Na matope.
Sasa lakini kama wewe unaona hapo huko kumekauka, unaweza piga magoti, si ndio? Kwa maana hiyo ndio njia ya pekee ya kuomba, si ndio? Si lazima basi, lakini maandiko yanasema kile yanasema, yule atakubali kile maandiko yanasema atafanya nini? Atapiga magoti kwa ajili ya kuomba. Tutaomba. Pengine kama goti lako linakuuma au yani iko na sinda fulani, hiyo unaweza endelea kuketi. Lakini kile tunafanya hapa wakati tunapiga magoti kwa njia ya maombi, ni maandiko yamefafanua hiyo, hatufanyi ya kwetu, bali tunafanya kile kimefanya nini? Kimeandikwa. Tutaomba. Baba yetu utupendaye, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Asante kwa wakati huu ambao umeweza kufika. Tunaomba sinde kunena nasi, nisimamapo kunena na wana wako, nitumie jinsi ulivyotumia mitume na manabii, niweze kunena kile kilichoandikwa, na hata wana wako sindi kuwajalia Roho wako Mtakatifu, ili sote tuweze kuelimika kwa neno hili, tuweze kujua ukweli vile ulivyo na tuweze kufuata. Jitukuze kwa yote, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kwanza jioni tuliweza kwa lilikuwa linahusiana na Sabato, si ndio? Swali tuliweza kuangalia lilikuwa likihusiana na mambo ya Sabato na liliweza kujibiwa jioni, si ndio? Na tukaidiana leo tutaweza kuangalia Qurani na nini Na Biblia. Hivyo ndivyo tuliahidiana jioni, na nikawaambia kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu akituwezesha tutaweza kuangalia, si ndio? Na ndio tunaenda kuangalia saa hii, kwa maana katika vitabu mbili, kitabu hiki na Biblia, yaani Qurani na Biblia, Biblia na Qurani ni vitabu ambavyo watu wameweza kuwa na hitilafu kupitia vitabu hivi. Na wale wanasema Qurani ndio kitabu cha kweli, ndicho kinafaa kufuatwa. Kuna wengine wanasema ni nini? Ni Biblia. Sasa ukweli kwamba ni upi? Kwa maana hatutategemea mawazo ya watu, bali tutategemea kile kilichoandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio leseni tunayoendelea nayo saa hii. Asubuhi tutaweza kukatishia kile tulisoma asubuhi kuhusiana na mambo ya afya. Tutaendelea tena kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Sasa kwa sasa tukiangalia katika hivyo vitabu mbili, tunafaa kujua ni gani cha kweli, na tukijua kile kilicho cha kweli tuweze kufuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tuweze kuamini. Na andiko ambalo tutaanzia nalo, tutaweza kuanzia na kitabu cha Methali 3 mstari wa 5. Methali 3:5. Methali 3 mstari wa 5. Ama kile tunajifundisha asubuhi ya leo, kwa maana ni kujifundisha kuhusu kitabu, si ndio?
Mtumaini Bwana,
Soma msomaji.
mtumaini Bwana Mungu, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe.
Hapa tunaangalia, tunaona tunajifundisha kuhusu kitabu. Na sasa kitabu ambacho tumeweza kuangalia Methali 3 mstari wa 5, tunaona inasema tusitegemee akili zetu wenyewe, bali tutegemee, tuweze kutegemea Bwana. Na tukiamua kutegemea Bwana, tutaweza kutegemea kitabu chake. Kitabu ni kile cha Isaya 34 mstari wa 16. Isaya chapter 34 verse 16.
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Tafuteni katika kitabu cha Bwana mkafanya nini?
Mkasome.
Mkasome. Endelea.
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo.
Wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tumesikia tusitegemee akili zetu wenyewe, bali tutegemee kitabu cha nani? Cha Bwana. Tutafute katika kitabu cha Bwana tukasome, ili tuweze kujua ukweli jinsi ulivyo. Sasa wakati tutakuwa tukiendelea, tutaweza kuangalia hata baadhi ya kitabu hiki, kwa maana kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 4 kuna vile inasema. Philippians chapter 2 verse 4 inasema nini?
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe,
Kila mtu asiangalie maneno yake yako, usiangalie mambo yako mwenyewe. Seme mimi ni Mkristo, mimi nitakaa na Biblia, sitaki kujua ya wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema usiangalie mambo yako mwenyewe,
Bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
bali na mtu angalie ya kina nani?
Ya mwingine.
Ya wengine. Ile kwa maana unaweza kuwa uko hapo tu. Kile unasema hautaki kuangalia, unaweza kuwa hicho umeamini si nini? Si kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Methali 14:12. Methali 14:12 inasema nini?
Iko njia ionekanayo kwa kuwa sawa machoni pa mtu.
Methali 14 verse 12. Methali chapter 14 verse 12 inasema nini?
Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
Kuna njia ionekanayo sawa, ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu,
lakini mwisho wake ni njia za mauti.
bali njia zake ni za nini? Za mauti.
Mauti.
Na jiamini kwa njia hiyo, lakini iwe si njia ya nini? Ya haki, na ukaangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati tunapoenda kuangalia kitabu hiki, kwanza wakati tunaendelea ukisikia Biblia inatambua, Qur'ani inatambua Biblia. Na kwa sababu inatambua Biblia, Biblia kwanza Biblia ni jina la Kigiriki. Ukisikia Biblia ni jina la Kigiriki likiwa na maana mkusanyiko wa vitabu. Likiwa na maana mkusanyiko wa nini?
Vitabu.
Wa vitabu.
Biblia.
Biblia ni jina la Kigiriki linalomaanisha mkusanyiko wa nini? Wa vitabu.
Vitabu.
Hivyo kwa maana unaona inaitwa Biblia. Biblia si kitabu kimoja, ni mkusanyiko.
Kusanyiko.
Ndivyo kwa maana kitabu kiko cha Isaya, kiko cha Ezekieli, kiko cha Amosi, kiko cha Mathayo. Yaani hivyo vitabu vyote vikijumlishwa kwa pamoja vinaitwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndivyo kwa maana wakati Muhammad alipozaliwa halikuta hiki kitabu kiko tu. Ndivyo kwa maana katika ndani ya Qurani anajua kuna kitabu kinaitwa Biblia, kwa maana alikikuta. Na wakati alichokikuta aliweza kusoma baadhi ya mambo, na wakati aliposoma hayo maneno akaweza kuyaandika. Yaani ni kama alikuwa akichukua mambo kwa Biblia anaandika anaweka kwa kitabu chake, na mengine alikuwa tu kama akitaka kupindua anapindua tu, kwa maana hiki kitabu ni cha nabii mmoja, lakini Biblia imeweza kuandikwa na manabii kadhaa. Tutaweza kusoma Qurani mbili, tafsiri ya Baruani. Na kabla niendelee zaidi, wakati tutakuwa tukisoma Qurani, kuna vile ambavyo imedirect Qurani. Tukisoma Qurani 6:55, tukisoma 6:55 inaruhusu hata maelezo ya haya ili haya iweze kubainika. Kwa maana naweza nukuu maelezo ya haya, unaweza yakataa, lakini Qurani inakubali haya inaelezewa. Ningeomba niweze kusoma hicho kitabu Qurani chapter 6, Qurani chapter 6 verse 55. Inasema nini? Soma tu. Iko hapa. Verse 55. Soma.
Na namna hii tunazieleza aya
Na namna hivi tunasieleza haya ili
ili idhihiri haki.
dhihiri nini?
Haki.
Kumbe kuna mstari wa Qurani unaweza tolewa usome ushindwe kutoa maana kamili. Unaelezewa ili haki ifanye nini? Idhihirike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo kwa maana unasikia tukitoka kwa haya tukisoma tunaenda kwa maelezo ya hiyo haya, maana yake ni nini? Hiyo tumeweza kuangalia haya inaelezewa ili haki ifanye nini? Idhihirike. Na kama haki ilikuwa si lazima. Pointi lingine tukienda, Qurani imeweza kuruhusu hadithi za mtume ziweze kusomwa. Kitabu cha Qurani 42 mstari wa 10. Kwa maana kuna vitabu vya hadithi naweza tumia kama maisha ya mtume, mtu anasema hiyo hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maisha ya Nabii Muhammad. Hadithi ziko hapa, lakini hizi hadithi Qurani imekubali zifanye nini? Zisomwe. Kwa maana tukisoma tutajua ukweli jinsi ulivyofanya nini? Ulivyo. 42 verse 10. Na mkitabiliana kwa neno lolote, ama rudia tena,
Na mkihitalifiana katika jambo lolote,
na mkitabiliana kwa jambo lolote,
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume, kwani
rejeleeni kitabu cha Mwenyezi Mungu na nini? Na hadithi za mtume.
hadithi za
Hivyo kwa maana niko na hadithi tofauti tofauti hapa. Niko na hadithi hii inaitwa Ulimwengu wa Majini na vituko vyao. Niko na hapa asili ya majini, niko na hadithi ya asili ya majini. Niko na hadithi hapa Upanga Mkali, yani tafsiri hii inaitwa Upanga Mkali, na niko na hata ingine hapa na maisha ya mtume pia. Ni baadhi ya vitabu vile ambavyo niko navyo hapa. Tunafaa kuangalia ukweli jinsi ulivyofanya nini, ulivyo. Na kama utakuwa na swali utauliza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafadhali usinungunike. Tuwe sikiliza kile nanena. Kama nitanena jambo la uongo, utasema na hapo kweli hakuna hiyo, sio hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikiisha kusoma vile haya ilivyofanya nini, ilivyo. Bwana Yesu asifiwe. 42 verse 10 inasema nini?
Na mkihitalifiana katika jambo lolote,
Na mukitafiliana kwa jambo lolote.
rejeleeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume, kwani hukumu yake iko kwa Mwenyezi Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hata ukiachia hapo mtumishi msomaji ni sawa. Tutaweza kunukuu kitabu kingine, Kurani 2 tafsiri ya Wabaruani 100 haya ya 13. Soma.
2.
Soma
2.
2 mstari wa 113.
Na Mayahudi husema
Na Mayahudi husema
Wakristo hawana lao jambo,
Wakristo hawana lao.
hawana lao jambo.
Endelea.
Na Wakristo husema
Na Wakristo husema,
Mayahudi hawana lao jambo, na ilhali wote wanasoma kitabu hicho hicho Biblia.
endelea. Hicho kitabu kinachoitwa nini?
Biblia.
Biblia. Hapa tunaona Qurani inatambua kuna kitabu kinachoitwa nini?
Biblia.
Biblia. Hilo ni andiko moja. Andiko lingine, kitabu cha Qurani 29 verse 49. Verse 47 samahani. Hii ni hiyo hiyo tu.
29:47.
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qurani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia wataiamini Qurani.
Ehe. Rudia tena.
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qurani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia wataiamini Qurani.
Ehe. Tuende pole pole. Rudia tena.
Na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qurani,
Na nini?
basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona hapa imetaya Biblia, na hapa tunaona kuna wengine walipewa kitabu kabla ambao tunasikia ni Biblia tu. Hiyo ni proof lingine. Na hawa walipewa Biblia ni mitume wa zamani. Mitume wa zamani walipewa kitabu kinachoitwa Biblia. Na ndivyo kwa maana mtume wakati alikuja, kile alikuta Biblia tu iko. Na wale wanafanya nini nje? Wanaitwa nani? Vile amesimama hapo anaitwa nani? Mnaenda wapi sasa? Tafadhali. Ningeomba wengine warudi msiende nyote. Andy boy kama ameenda atawaita, si ndio? Sawa. Ili tuweze kuendelea. Hapa tumeweza kuona Qur'ani inatambua kitabu kinachoitwa nini? Biblia. Kwa maana wakati Muhammad alipozaliwa, ama wakati Muhammad mwaka wa 610 ama miaka ya 600, wakati alipokuwa akiendelea, kwa maana utume wake, ningeomba tu tuweze kuingia, kwa maana tukiweza kuangalia maisha ya mtume ukurasa wa 17 inasema Mtume Muhammad wakati alichukua utume Disemba mwaka wa 610. Bwana Yesu asifiwe. Hiki ni kitabu cha maisha ya mtume. Tunasikia mwaka wa 610 ndipo alichukua utume. Na wakati alichukua huu utume, tutaona ni kwa kina nani alichukua huu utume. Na wakati alichukua utume huu kupitia hao watu, si Mungu alimtuma. Na kwanza ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Qur'ani 4, chukua hii chapter 4 verse 40 verse 79. Qur'ani chapter 4 verse 79 inasema nini? Tangulia pastor. Inasema nini?
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu.
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Ehe.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu
Ehe. Nasi tumekupeleka kwa watu
kuwa mtume.
kuwa nani? Kuwa mtume.
Na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Na Mwenyezi Mungu ni zaidi wa nini? Kwa kutosha. Sasa ukweli. Qur'ani chapter 4 verse 79. Kuna watu wametuma Muhammad aende kwa watu kuwa mtume. Au watu ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Tuulizane ukweli. Huyo amelala, huyo amelala hapo. Amka. Nimesoma fungu gani?
Qur'ani 4.
Qurani 4:79. Rudia hiyo haya tena.
Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu,
Wema ulio kutokea umetoka kwa nani? Endelea.
na ubaya uliokufikia unatoka nafsini mwako mwenyewe.
Endelea.
Umefanya mambo hata yakakufika hayo, nasi tumekupeleka kwa watu uwe kuwa mtume,
Endelea. Sikia, kuna watu wanajiita nasi. Nasi tumekupeleka kwa nani?
kwa watu kuwa mtume,
Kuwa kuna kikosi kiko hapa kinajiita nasi, tumekutuma kwa watu kuwa nani? Mtume. Sasa endelea, malizia andiko.
na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha.
Na Mwenyezi Mungu ni zaidi wa kufanya nini? Wa kutosa. Hapa tunaona Mungu ni zaidi tu. Kuna wale wanatuma Muhammad kama mtume, lakini kuna baadhi au wanamtuma Mungu, yeye ni zaidi tu, anaangalia wakimtuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao watu waliomtuma ni akina nani? Korani 42 verse 10 ilisema tunaweza tumia hadithi ili kama tunaweza intapiliana kwa neno lolote, turejelee kitabu cha Mwenyezi Mungu na hadithi za nani? Za mtume. Kwa maana hii aya imesema hao wanajiita nasi tumekutuma. Sasa kwa maana hili fungu tunaintapiliana kwa hili fungu, hao wanajiita nasi wamemtuma ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kujua hao ni akina nani, tutarejelea vitabu vya nani? Vya hadithi za nani? Za mtume. Ndivyo kwa maana tutaingia kwa maisha ya mtume. Maisha ya mtume ukurasa ni ukurasa wa 17. Ehe, ningeomba anzia hata hapa tu, soma hii paragrafu. Endelea tu, pointi tutaikuta hapo ndani.
Hapa. Mara yule mtu malaika akaondoka machoni mwake.
Sikia sasa utume wa Muhammad vile kulikuwa. Huo ni ukurasa wa 17, inasema nini?
Mara yule mtu malaika akaondoka machoni mwake,
Mara yule mtu ehe, endelea, asimuone tena.
asimuone tena.
Huyo tunasikia mtu huyo malaika. Endelea.
Na mtume naye akarejea kwake,
Na mtume yeye akarejea kwake. Endelea.
hofu imemshika.
Hofu imemshika.
Alipofika nyumbani,
Alipofika nyumbani, Bibi Khadija, huyo alikuwa mke wake.
Bibi Khadija
Endelea.
alidhani ana homa,
Alidhani huyu mtume Muhammad ako na homa. Endelea.
akamfunika maguo gubigubi na akakaa
Akamfunika na manguo gubigubi. Endelea.
mbele yake akimsikiliza anavyoweweseka.
Endelea. Ehe. Ehe.
Hata homa ilipomwachia alimweleza Bibi Khadija yote yaliyomtokea,
Ehe.
na Bibi Khadija akamtuliza moyo wake,
Naitangwa kwa jina lingine Mtume SAW, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maisha ya mtume ukurasa ni ukurasa wa 17. Ehe, endelea.
akamyakinishia ya kuwa hapana lolote baya litakalomzukia.
Endelea.
Mara bibi huyo akaondoka akaenda kwa jamaa
Mama mara huyo bibi Khadija akaondoka akaenda kwa Waraka kwa jamaa yake
yake Bwana Waraka
Binafa. Endelea.
akampa habari yote iliyompata mumewe, naye akamwamrisha amue.
Endelea. Endelea.
Na mtume akaenda akamweleza habari yake yote.
Endelea.
Bwana Waraka
Bwana Waraka Binafa. Endelea.
akamwambia, huyo ndiye Jibrili aliyemshukia Nabii Musa na Nabii Isa.
Akamwambia, sikia, Waraka anaambia huyo mwanamke Anamwambia ni malaika aliyemtokea. Endelea.
Basi jibashirie kuwa wewe ni mtume wa umma huu.
Basi Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaelezewa vile Muhammad alienda pale katika pango Hira, akaweza kutokewa na mtu fulani, akaenda nyumbani, mwanamke bibi yake akaona kama ameshikwa na homa, akamfunika na manguo gubigubi. Na wakati alipomfunika yeye mwanamke akakimbia kwa Waraka, jamaa yake Waraka bin Nawfal. Na wakati alienda kwa Waraka bin Nawfal, akamuelezea yale mtume amepatana nayo katika pango Hira, akamwambia aende amuite. Na wakati alipomuita Muhammad akaenda akaelezea kwa Waraka kile kimemtokea pale katika pango la Hira. Na wakati walipoelezea jambo hilo vile kulienda, mtume akamwambia jifasirie wewe kuwa nani? Kuwa mtume. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaangalia Bibi Khadija pamoja na huyu anaitwa Waraka bin Nawfal, na Waraka bin Nawfal alikuwa padri wa Kinasara. Wakese Mtume 10 ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13 ndio hii. Wakese Mtume wakubwa na wanawe ukurasa wa 12 na 13. Tusikie hao watu waliomtuma. Qurani tu imesema nasi tumekutuma kwa watu kuwa mtume. Hao ndio tunafuata hadi kwa hadithi za mtume, tujue ni akina nani walipomtuma, wakamwambia enda kwa watu kuwa mtume. Soma andiko.
Hata siku moja katika mwezi wa Ramadhani na
Anzia hapa. Paragraph hiyo ya mwisho.
Mtume ulipomchukua usingizi, alitoka Bibi Khadija akaenda kwa yule jamaa yake Bwana Khadija
Bwana Waraka bin Nawfal, endelea.
na padri
Na padri wa Kinasara walimjubi haya. Inaendelea tu. Ni andiko hili inaendelea.
wa Kinasara
Padri wa Kinasara akamjubia haya, endelea.
akamjuvya haya. Yule padri akamwambia,
Yule padri akamwambia,
utume huo
akamubashiria utume huo, kwa maana tumeona kwa maisha ya mtume anamwambia jifashirie kuwa nani?
mtume
Kuwa mtume. Jifashirie kuwa nani? Mtume. Na wakati aliweza kuwa mtume, akawa Muislamu wa kwanza kabisa alikuwa mwanamke ambaye ni Khadija. Maisha ya mtume ukurasa wa 18, soma hata hii 14, ukurasa wa 14 kama ukurasa wa 13. Ndio hiyo point iko hapa, anzia hata paragraph 2.
Lakini ilipokuja siku hiyo, Bwana Waraka alikuwa kesha kufa.
Endelea.
Akawa Bibi Khadija ndiye mtu wa mwanzo kusilimu siku hiyo,
Akawa Bibi Khadija ndiye mtu wa kwanza kufanya nini? Kusilimu. Hapo mbeleni hakukuwa na Uislamu. Hiyo ni mwaka wa 610 Disemba. Hapo ndipo Mtume Muhammad alipochukua utume. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati alipochukua utume, hapa tukaona mwanamke ambaye alikuwa bibi yake, Bibi Khadija, akawa ndiye mtu wa kwanza kusilimu. Na wakati alipokuwa mtu wa kwanza kusilimu, akawa ndiye nani? Malizia.
hakutanguliwa na mtu yeyote, la si Sayyidina Abubakar nis.
Umefika wapi? Hata ukiachia hapo ni sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo akawa Muislamu wa kwanza kusilimu ni Khadija. Wakaendelea vile walivyoendelea pale Maka. Sasa Maka kulikuwa na watu
One.
Maka kulikuwa na kuna mtu mmoja aliyeenda anaitwa Humaya, alienda akajifundisha elimu kutoka kwa watu wa Yemen. Na wakati alipojifundisha kwa watu wa Yemen, wakati alikuja pale Maka, alikuta watu Maka walikuwa watu sita. Na hao watu sita, ningeomba tu maisha nisije nikasema maneno yangu, maisha ya Mtume Muhammad Aha, ukurasa ni wa 8. Ukurasa wa 8 ndio hii, anzia hapa. Hapa. Ukurasa wa 8 tusikie sasa huko, yani tunaangalia vile ulivyoendelea na vile hiki kitabu tunakuja kuangalia vile kiliweza kuandikwa. Soma andiko.
Mtu wa awali
Soma hiyo hadithi. Soma.
Mtu wa awali aliyejifundisha kusoma na kuandika.
Mtu wa awali, yani mtu wa awali hapo, yani mtu wa mbele hapo. Awali si ni maana na ya mbele, si ndio? Mtu wa awali aliyefanya nini?
Aliyejifundisha kusoma na kuandika.
Aliyejifundisha kusoma na kuandika anaitwa nani?
Katika mji wa Maka alikuwa Bwana Harb bin Umaya.
Katika mji wa Maka anaitwa, rudia hiyo
Harb bin Umaya.
Umaya. Endelea.
Babu yake Bwana Maufi.
Endelea.
Alijifunza kwa watu wa Yamani,
Wa Yemen. Yaani alijifundisha kwa watu wa Yemen. Endelea.
na yeye akaja kuwafundisha waliotaka katika mji wa Maka.
Sasa huyu Omaya akaya akafundisha watu wale walitaka kufundishwa, akawafundisha. Endelea.
Wakati mtume alipopata utume walikuwako watu sita tu katika Maka waliokuwa wakijua kuandika.
Na huo mwaka wa 610 Disemba, wakati huyu mtume Muhammad alipata utume, anaambiwa watu waliokuwa Maka walikuwa watu sita. Wakati huo walikuwa watu sita, nao watu sita walikuwaje? Endelea.
Katika Maka waliokuwa wakijua kuandika. Wanne katika hao waliingia katika Uislamu,
Sasa hao watu sita waliokuwa wakijua kuandika, katika watu hao sasa watu wanne wakaingia katika dini ya Uislamu. Na wakati waliingia wakaanza kufanya nini?
wakawa ndio waandikaji.
Wakawa ndio waandikaji wa Qur'ani. Wakitafsiriwa kile mtume anasema wanaandika. Watu wangapi? Wanne. Mmoja anaitwa Saidina Ali, mwingine anaitwa Saidina Uthman, mwingine anaitwa Saidina Umar na mwingine anaitwa Saidina nani?
Umar, Abubakar.
Abubakar. Hao watu wanne wakajifundisha, wakawa ndio waandikaji. Mtume akisema wanaandika. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndivyo huu utume ulivyoanzia. Na wakati huyu mtume alipo, kwa maana alikuta kitabu kinachoitwa Biblia, kwa maana mwaka wa 610 Disemba AD, wakati huo Yesu alikuwa amekufa na akafufuka na akaenda mbinguni, ndio Muhammad alikuja kuchukua huo utume. Na huu utume wakeze mtume ukurasa wa 12 na 13 tumeona amechukua utume huu kwa Waraka bin Nawfal ambaye alikuwa padri wa Kinasara. Padri, si unajua ni Mkatoliki tu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alichukua utume huu kwa padri, aliweza kuenda aliweza akisoma maandiko ama akifundishwa maandiko ya Biblia ama akipitia, akaanza kutunga kitabu chake sasa. Na wakati alianza kutunga hiki kitabu, akawa anachukua hadithi zile ziko ndani ya Biblia, zingine anapindua, zingine anaweka jinsi ilivyo. Yaani akawa anachanganya uongo ili aweze kutengeneza kitabu chake. Katika Qurani 25 aya ya 5. Qurani 25 uweze kuangalia sasa vile hiki kitabu kinachoitwa Qurani vile kiliweza kuandikwa. Qurani 25 aya ya 5. Sikia sasa, wakati aliweza 25 verse 5. Verse 5 iko hapo.
Na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha.
Na wakasema, rudia tena, usome Kila mtu asikie. Qurani 25 aya ya 5 inasema nini?
Na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha.
Na wakasema visa ni kama nini? Nawauliza swali. Ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha. Visa ni kama nini?
Matendo.
Ni hadithi ama ni
Matendo.
visa vya watu wa zamani? Yaani ni hadithi, si ndio? Ama maneno ya watu walio, yani maneno ya watu wa zamani akaanza kuyaandikisha sasa. Akichukua hapa akisikia Adamu, akisikia Nuhu, yani Nabii Isa, anachukua tu, yani ni kama kufanya photocopy, eh? Unachukua ukifanya nini? Ukiweka, eh?
Photocopy.
Na ndivyo kwa maana unaona kuna mahali hiki kitabu kinaendanisha hadi anaenda hadi anafika hata Kristo kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivyo hicho kitabu ndivyo kilichoendelea hivyo. Na wakati hiki kitabu kiliendelea hivyo, haliweza kuwa kuna mkusanyiko wa uongo aliokusanya akasema ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Qurani 15 aya ya 91. Qurani chapter 15 verse 91. Soma haya 15 verse 91.
Ambao wameifanya Qurani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
Soma 15 verse 91. Endelea.
Ambao wamefanya Qurani kuwa ni mkusanyiko wa uongo.
Ambao wameifanya Qurani kuwa nini?
Mkusanyiko wa uongo.
Rudia haya tena. Endelea.
Ambao wamefanya Qurani kuwa ni mkusanyiko wa uongo
Ambao wameifanya Qurani kuwa ni mkusanyiko wa uongo
aliyokusanya Nabii Muhammad akadai kuwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu.
aliyoukusanya Nabii Muhammad akadai kuwa ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Alikusanya uongo akasema ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndio hatari. Lakini kabla aweze kukusanya maneno haya, alikuwa anajua kitabu cha Biblia ni maneno ya kweli na yanatoka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo kwa maana kuna mahali anajua hiki kitabu, kwa maana akijakamilika anasema kama kuna jambo hamjui, endeni mkaulize wale waliopewa kitabu kabla ya Qurani 43 16:43. Kwa maana alijua kuna maneno yako ndani hapa, akaanza kuwashauri sasa, enendeni mkaulize wale waliopewa kitabu kabla yenu. Kwa maana alikuwa anakitambua ni maneno ya Mwenyezi Mungu na yanatoka mbinguni. Kabla uweze kuingia hapo, ningeomba uweze kusoma kitabu cha Qurani 6. Soma 6 tafsiri ya Baruani
6.
6:20, 6 haya ya 20.
Wale tuliowapa kitabu wanayajua haya kama wanavyowajua
Ehe, endelea.
watoto wao, wale walio zikasiri nafsi zao.
Ehe. Chapter 6, chapter 6 verse 20. Ehe, ndio hii.
Tuliowapa vitabu vya mbinguni.
Tulipowapa vitabu vya nini? Vya mbinguni.
Mayahudi
Tulipowapa vitabu vya wapi?
mbinguni.
Vya mbinguni. Sasa hivyo vitabu vya mbinguni ni nini? Endelea.
Mayahudi na Wakristo
Mayahudi na Wakristo.
wanamjua vyema Muhammad na ukweli wa utume wake kutokana na hivyo vitabu vyao vya Biblia,
Hiyo ni kiraka kingine kimewekwa hapo. Lakini jambo muhimu tulikuwa tunaangalia Biblia ni vitabu vya nini? Vya Mwenyezi Mungu. Ehe.
kama wanavyowajua watoto wao.
Tumeona ni vitabu vya nini?
Vitabu vyao vya Biblia. Sasa hapa unakuta hilo nukuu, anasema vitabu hivyo ni vya wapi? Ni vya mbinguni. Na kwa sababu hivyo vitabu ni vya mbinguni, anawekelea maneno mengine hapo ndani. Yes?
Kwa hivyo unao mama dibete mja wapi?
Hivyo vitabu vya Muhammad ni vya wapi?
Eh. Quran. Eh. Eh.
Rudi 25:5. 25, chukua 25 verse 5 tusikie ni vya wapi. 25 verse 5. Hilo ni swali limeulizwa. Sikilizeni swali mkiwa macho. Na hivi vitabu vya Muhammad ni vya kutoka wapi?
Na wakasema ni visa vya watu wa zamani alivyoviandikisha Muhammad, kwani mwenyewe hajui kuandika wala kusoma.
Na wakasema ni visa vya watu wa zamani, visa vya watu wa zamani, hadithi nyingine anachukua anaweka.
Wa zamani.
Ndivyo kwa maana Qurani inasema kweli hiki kitabu hakikutoka kwa Mungu, ilitoka kwa adui wa Jibril. Soma Qurani 2. Si ni swali umeuliza, sikia kilitoka wapi? Qurani 2:97. Baruani. Jibu lako tunaendelea, tumalizana na hilo jibu kwanza. Chapter 2 verse 97, tusikie ilitoka wapi?
Ateme, ateme,
Yes?
Ushashiba. Ateme.
Unajua ni swali ameuliza, si ni mtu akiuliza swali ajibiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameuliza, amesikia Biblia ni maneno ya ni vitabu vya mbinguni. Akauliza na Qurani nayo ni maneno ya nani ama tuone ilitoka wapi, si ndio? Kwanza tumeona ni photocopy, si ndio? Hizo photocopy tusikie sasa zilikuwa zimetoka kwa nani? Kwa maana uongo uko ndani. Umepata? 97 ndio hii. Sema.
Sema,
Sema.
aliyekuwa ni adui wa Jibril.
Chapter 2 97. Rudia tena.
Sema, aliyekuwa ni adui wa Jibril,
Sema. Aliyekuwa ni adui wa Jibril.
basi huyo ndiye aliyeiteremsha Qur'an.
Adui wa Jibril. Jibril ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Adui wa malaika wa Mungu ni nani? Aya ya 36. Sikilia hapo. Soma aya ya 36. Hii ni 97 nilikuwa. Basi 36. Tusikie adui wa Jibril ni nani?
Lakini shetani aliwatelezesha hao wawili na akawatoa katika.
Rudia tena.
Lakini shetani aliwatelezesha hao wawili
Hapa sasa tumeona Qurani 2 ni 97 inasema sema aliyekuwa ni adui wa Jibril, huyo ndiye aliyeteremsha Qurani. Hiyo ni aya ndugu yangu, si maneno yangu. Si umesikia? Ndio ukijuanga sasa haikutoka kwa Mungu. Ni kwa adui wa Jibril. Jibril. Adui wa Jibril naye ni Shetani. Kwa maana aya ya 36 nasema ni Shetani. Hapo ukisikia adui wa malaika wa Mungu, si ni Shetani? Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mtume alipoandika haya maneno, aliweza kusema haya maneno yakiingia ndani ya karatasi ni uchawi. Sikia vile anadanganya watu. Katika Qurani 6, chukua hiyo. Qurani 6 mstari wa 7. Qurani chapter 6 verse 7, sikia vile anavyosema. Anasema hiki kitabu na Chapter 6 verse 7, kitabu cha Qurani. Nasema nini?
Na lao tungelikuteremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka,
Na tungaliwateremshia maandishi katika karatasi kama walivyotaka. Endelea.
na wakayagusa maandishi hayo kwa mikono yao,
Na wakagusa hayo maandishi, haya maandishi yakiwa kwa karatasi, na wangegusa maandishi hayo kwa mikono yao.
Bila shaka wale waliokufuru wangalisema, haya si chochote ila ni uchawi dhahiri.
Ni nini? Huu ni uchawi ulio dhahiri. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumbe kwa mujibu wa Qurani, Qurani ikiwa ndani ya karatasi ni nini? Ni uchawi. Sasa ya kweli ni gani?
Biblia.
Yaani wanasema Qurani ikiwa ndani ya karatasi ni uchawi. Ni uchawi. Yaani vivi unaona imeandikwa kwa karatasi inasema ni uchawi. Je, ukweli huu ni uchawi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza Qurani 3:78. Qurani chapter 3 verse 78. Chapter 3 verse 78 inasema nini?
Na miongoni mwao kuna baadhi yao wanaopinda ndimi zao kwa kusoma kitabu ili mpate kuyafikiri maneno yao hayo kuwa ni ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, wala si ya kitabu cha Mwenyezi Mungu.
Ehe. Wala ehe,
Na wanasema haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu,
haya yametoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Sikia, wanasema yaani maneno ya Qurani ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu na hali hayakufanya nini?
Hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ama inasema nini haya? Rudia tena watu wasikie.
Na wanasema
Na wanasema
haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu,
haya yametoka kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Na hali hayakutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Wanasema yalitoka kwa Mwenyezi Mungu na hayakutoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Endelea.
Na wanamsingizia Mwenyezi Mungu uongo na hali wanajua kuwa huo ni uongo.
Na wanamsingizia Mungu uongo na wanajua huo ni nini? Ni uongo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo swali najua ni kama limejibiwa, si ndio? Ama tuone andiko lingine moja tukiendanga, si ndio?
Wape.
Qurani 74:24.
Eh.
Si tunaangalia maandiko vile hiki kitabu kiliandikwa.
Kila kitu kina mida yake.
Time imeisha bana.
Kila kitu kina mida yake.
Au ni Uislamu. Au ni Uislamu.
Ah, tafadhali. Sasa uko na swali? Sikatai. Muislamu kama ako na swali uliza tu.
Maswali baadaye, time imeisha.
Time imeisha,
Toka basi.
Kama kuna Muislamu ako na swali, uliza swali. Na mlango uko wazi.
Toka nje kama ulisikia.
Time imeisha. Hata maswali yameisha.
Time haijaisha, wasichana wenyewe hawajatoka, imeisha saa ngapi? Hatoka, time imeisha, toka nje.
Wewe hubiria hicho chako cha mwisho. Pasta tu.
Yes.
Kama
Tunajua mnaenda nyumbani.
Tupe neno pasta.
Si leo. Tukimaliza
Pasta tupe neno.
Na ndivyo kwa maana si niliwapea namba yangu.
Pasta yule wa ukweli
Pasta, endelea.
Ukweli unauma.
Ukweli unauma.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni ya uongo.
Sasa ndio. Sikia, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa tumeweza kuangalia haya maandishi yalitoka kwa adui wa Jibril. Yalitoka kwa adui wa nani? Jibrili. Jibrili ni malaika. Malaika. Na kwa sababu yalitoka kwa adui wa malaika, Muhammad alitumwa apelekee akina nani? Qurani 49:26. 46:29. Ngole alitumwa Haya maneno yanaitwa Qurani sasa alipewa apelekee akina nani, si ndio?
Mm. Mm.
46 verse 29. 46:29 tuone alitumwa apelekee akina nani sasa.
Na wakumbushe
Na wakumbushe.
tulipokuletea kundi la majini kuwa kwako kusikiliza Qurani.
Hii ndio haya inasema nini?
Kundi la majini.
Na wakumbushe.
Kundi la majini.
Rudia haya tena. Unajua mimi siongezi tafadhali. Mimi nasoma hiyo Qurani somo jinsi ili.
Ah.
Ilivyo.
Pengine kama hutaki kuitikia hiyo, pengine utaenda kama uko na ile mnasomanga msikitini, kata hiyo hapo usi ukiangalia, lakini yangu kama hii itaendelea tu kukaa hapo. Hata ukikata hii, nikienda tena kwa buku zao nitanunua ikiwa na hiyo tu.
Mm.
Kama itabidi niende nikanunue nisome kweli.
Kwa maana hivi vitabu nimeenda nikanunua. Si unajua kuna hapa Mwembe, hapa Mombasa. Si unajua kuna buku shop kubwa hapo.
Mm.
Vinauzwa tu. Na hata kuna vingine na vingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii haya iko hivyo tu. Na wanauza hii Qurani. Na kuna maneno mengine hawataki, hawezi wakataka waumini wajue, lakini hapa mnaiulizwa free. Sasa unakasirika nini ndugu?
Ndio.
Mama, ndugu usije ukafanya nini? Ukakasirika.
Akakupiga.
Sikia ukweli jinsi ulivyo. Kama unafanya uamuzi, fanya wewe mwenyewe, haulazimishwi. Lakini ukweli ufanya nini?
Ujue
Usike. Kwa maana Mungu ako na njia nyingi za kufikisha ujumbe wake kwa watu wake.
wake.
Soma hiyo haya msomaji.
Na wakumbushe tulipokuletea kundi la majini kuja kwako kusikiliza Qurani.
Na wakumbushe tulipowaleta kundi kwanza tumesikia ametumwa kwa kundi la majini ili kusikiliza nini?
Qurani.
Na ukweli hao watu hao majini walisikiliza Qurani. Walisikiliza wakaamini na wakasema hata Yesu si mwana wa Mungu. Tusome sura Turujini.
Ningekuwa mwana wa Mungu ningekuwa kwanza kumsujudia.
Sura Turujini, sikia. Kwanza hapa tumeona ametumwa kwa kundi la majini. Akaenda akawafundisha sasa. Na wakati alipowafundisha waliamini hicho kitabu. Kitabu cha Qurani 72 haya ya kwanza na haya ya pili. Soma kuwa ukiandika. Kama uko na mashaka kuwa ukiandika hata kwa karatasi utaenda kudhibitisha kwa wakati wake.
72.
72 haya ya kwanza na haya ya pili.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini likisikia Qurani
Ehe. Imefunuliwa kwangu kwamba kundi moja la majini
lilisikia Qurani likasema,
lilisikia Qurani likasema,
hakika tumesikia Qurani ya ajabu
hakika tumesikia Qurani ya ajabu. Endelea.
inaongoza katika uongofu,
Inaongoza katika uongofu. Ehe.
kwa hivyo tumeamini.
Kwa hiyo tunafanya nini? Tunaiamini. Majini wakasema wanaamini, lakini wanacheza mchezo tu.
Wala
Mstari wa 3 inasema nini? Malizia andiko.
hatutamshirikisha yoyote tena na Mola wetu.
Endelea.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo akasema hakujifanyia mke wala mwana.
Mwana
Na hapo fundisho ikainuka kusema Yesu si mwana wa Mungu. Majini wakaanza kusema Yesu si mwana wa nini?
wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa maana hapa tunasikia hili kundi, nitanukuu kitabu kingine, Upanga Mkali. Ukweli aliwafundisha kweli. Wakati alienda pale pango ila, sikia kile kiliendelea. Ukurasa wa 25, kitabu kinaitwa Upanga Mkali, hadithi. Tuliona Qurani inakubali hadithi tusome kama kuna intilafu tuliyo nayo.
Tusome. Mm.
Anzia hapa ukurasa wa 25 ubeti wa mwisho, uendelee upite hata mbele. Soma.
Tulikuwa pamoja na Mtume Usiku mmoja mara tukamkosa, tukamtafuta katika majangwa na mabonde, tukasema ametekwa au ameuliwa.
Ehe. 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 Ehe.
Tukalala usiku mbaya waliowahi kulala watu.
Yaani wakamkosa mtume, wakalala usingizi mbaya walipowahi kulala watu. Endelea.
Kulipopambazuka
Na kulipopambazuka
tukamuona akija akitokea upande wa Hira.
tukamuona akitoka upande wa nini? Wakati huo mtume akiwa na followers ama akiwa na maswahaba, wakati huo usiku wakamkosa ameenda wapi? Na wakati walimkosa wakalala usingizi mbaya, na kulipopambazuka asubuhi ikafanya nini? Endelea.
Tukamwambia,
Tukamwambia, endelea.
tumekukosa na tumekutafuta wala hatukukupata,
Mtume, tumekukosa na tumekutafuta, endelea.
wala hatukukupata.
Wala hatukukupata, endelea.
Tukalala usingizi mbaya waliowahi kulala watu,
Tukalala usingizi mbaya, endelea.
waliowahi kulala watu.
Waliowahi kulala watu, endelea.
Mtume akasema,
Mtume akasema,
nilijiwa na mhitaji wa majini,
sikia, mtume anasema nilijiwa na muhitaji wa nini?
majini,
Nilijiwa na muhitaji wa nani?
majini.
Majini. Endelea.
Nikaenda naye nikawasomea Qurani,
Nikaenda nao, nikaenda na huo muhitaji wa majini, nikafanya nini?
nikawasomea Qurani.
Nikawasomea Qur'ani. Sasa akawasomea. Na wakati waliposomewa, walipoamini, walifanyiwa nini? Walisilimishwa. Soma kitabu cha Asili ya Majini ukurasa wa 20. Wakati aliwasomea kuamini, walifanyiwa nini? Akasilimisha shetani. Haya maneno sisomi ili uweze mimi nasoma tu kweli jinsi ulivyo. Na nasoma kile kimeandikwa. Kama utakataa ama utakubali, hayo yameandikwa yataendelea kuendelea hivyo yalivyo. Na kama wameandika maneno haya, vitabu hivi sijui wanafaa kuwa wakitoa kuuza kwa nini? Hawataki. Soma ukurasa wa 20 nasema nini?
Ni bahati mbaya kwamba
Asili ya Majini ukurasa wa 20, soma andiko.
ni bahati mbaya kwamba
Hiyo hadithi. Ehe, soma.
ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu.
Na wanawe. Endelea. Ehe. Ehe.
Ni Mtume Muhammad tu
Ni Mtume Muhammad tu.
ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ni Mtume Muhammad tu aliyefanya nini?
Aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Akasilimisha shetani akawa nani?
Muislamu.
Sasa sawa, tusimameni tuombe. Kwa sababu hata ya muda, si ndio?
Kiko na urongo hichi kitabu.
Kiko na urongo, unasema kiko na, enda ulete ya kweli.
Ah, ni sawa.
Kalete.
Au shetani ni Muislamu pia.
Wewe unasema ni uongo, si ndio?
Ah, ni uongo. Huo ni uongo.
Sasa wewe unasema ni uongo, uko na kweli?
Ah. Andiko cha hakuna cha andiko. Ile kitabu.
Mtume Muhammad ndiye aliyemsilimisha shetani.
Toka sehemu
Basi msinge Sabato.
Ningeomba tuweze kuingia wimbo.
tuombe.
Wanyamazeni jamaa.
Funga macho na tuombe.
Ah,